Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, penzi la Harmonize pamoja na mrembo Kajala sio penzi tena la kujiuliza. It is a Valentine time, ni msimu wa Valentine ambapo tunategemea mwezi huu wa pili, wale ambao wana mapenzi yenye ujazo na wenza wao ni lazima atakuwa anasherehekea. Sasa miongoni mwa watu ambao wametudhihirishia kwamba wana mahaba ya kweli na wapenzi wao, basi unaambiwa ni Kajala pamoja na Harmonize. Na Harmonize ameweza kushare na sisi kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, lakini hauna haja ya kujisumbua kwenda kufuatilia kila ambacho amekiposti, kwa sababu tayari kwenye hii video utaona kila kitu mwanzo hadi mwisho. Harmonize cha kwanza kabisa ameweza kuposti mshumaa ambao unamuonesha namna gani ambavyo alikuwa ana enjoy life pamoja na Kajala, na kama mnakumbuka pia aliweza kumchukua siku moja hivi akawa ametuonesha kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambapo alichotuonesha kwa upande wake ni namna ambavyo Kajala alikuwa anatengeneza vidole vyake. Nadhani kwa upande wa warembo wanajua namna ambavyo huwa wanazilemba kucha zao. So pia kwa upande wa Kajala alikuwa anazilemba kucha zake, then Harmonize akatumia ile airtime kuweza kutuonesha namna gani ambavyo alikuwa analemba kucha zake. Lakini pia tuliweza kuipata time nzuri sana kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ana mapenzi ya dhati kabisa na Kajala. Kuna tattoo fulani hivi ambayo Kajala nayo mkononi mwake ambayo pia ni alama ya love, alama ya kopa kopa hivi. Harmonize aliweza kushare na sisi kupitia pia video ambayo nadhani kwa wale ambao walikuwa wanafuatiliaji wazuri wa account ya Harmonize kwa upande wa Insta Stories, basi ni rahisi sana ya kwamba tayari wameshaliona hilo. So Harmonize aliweza pia kushare na sisi kutuonesha kwamba the love is real. Moja kati ya vitu ambavyo pia tumepata time ya kuweza kuvitazama. Lakini pia mwana HAS_BILLION leo hii Harmonize ameweza kushare na sisi hii tunaita Night of Lovers, usiku wa wapendanao. Wameweza kuwasha mishumaa na sio mshumaa mmoja, wa mshumaa akawa ameweka juu ya meza ukawa unapepea fulani hivi. Then Harmonize akatumia simu yake ya mkononi kuweza kushare na wana HAS_BILLION, kama ambavyo video hii unaweza ukawa unatazama namna ambavyo mshumaa ulikuwa unapepea, na kwa pembezoni zinaonekana glass ambazo zilikuwa ziko kwenye hiyo meza, yani ni kama round table fulani hivi ambayo imetandazwa glass ambazo ni sehemu mojawapo ya uashirio wa kile ambacho Harmonize amekifanya pia na Kajala by that time. So alikuwa ana enjoy maisha na maisha pia yalikuwa yanaendelea kwa design kama hiyo. Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kama hiyo haitoshi, ni kwamba Harmonize pia ameweza kushare na sisi namna ambavyo mapenzi yamemuumiza. Sasa hapa najiuliza, je, hii ni damu ama ni rangi? Lakini pia kama ni upande wa rangi, basi inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wameamua kukichafua kitanda kwa kutuonesha namna ambavyo usiku wao uliweza kunoga, tunasema hivyo. Na kwa upande wa Harmonize alichokifanya of course Mwana HAS_BILLION ni kwamba ameweza kushare na sisi shuka ambalo limeweza kumwagiwa rangi nyekundu, kama sio damu nyekundu, rangi nyekundu ambayo hiyo rangi ilikuwa inaonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tu appreciate, kwa sababu aliweza kushare na sisi namna ambavyo hilo shuka lilikuwa na rangi ambazo zimechorwa kopa kabisa, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona hii video. Lakini pia mara baada ya kumaliza hiyo, kuna hivi virangi vidogo vidogo pia ambavyo vinaonyesha kama midomo ya kukiss. Sasa kwa wale ambao wanafahamu wazi kabisa namna ambavyo mwanamke akipaka sana zile, nadhani warembo zangu mnavifahamu, especially midomoni kwenu huwa mnapaka kama lip balms ama lipstick, nashindwa kuzifahamu vizuri. So huwa mnapaka hizo, alafu hizo kwenye hii shuka inaonekana mdomo ulikuwa kama vile una kiss sehemu unaacha rangi, una kiss sehemu unaacha rangi, alafu pembezoni kukawa kuna alama pia ya kopa kopa zaidi ya moja. Kuna kopa ya kwanza ambayo mnaiona kwa upande wa juu kabisa, lakini pia kuna kopa pia ambayo mnaiona kwa upande wa juu upande wa kulia. Ile ya kwanza iko upande wa kushoto. Na hivi vyote vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ame fall in love. Nimepata time nzuri sana kuangalia pia baadhi ya emoji ambazo ameweza kushare na sisi. Emoji ya kwanza inamuonesha kama vile analia, yani analia kwa furaha. Anasema analia kwa furaha kwa sababu ukitazama emoji ya kwanza kabisa inaonyesha alama ya kopa kopa ile ya mapenzi, like umemfurahia mtu na una enjoy kitu ambacho huyo mtu amekifanya kwa ajili yako. So unaweza kuwa unaona kuna kopa tatu ndani ya emoji moja. Kopa ya kwanza upande wa kushoto karibia na shavu, Kopa ya pili upande wa kulia karibia na shafu, na kopa ya tatu upande wa juu karibia na jicho lake. So ni moja kati ya viashiria vizuri ya kile ambacho huenda kimefanyika ama ambacho kinaendelea kufanyika ama kile ambacho kitaenda kufanyika mnamo usiku ama siku ya wapendanao duniani kote. Moja kati ya vitu ambavyo ningetamani vitambue ni kwamba ni ishara njema sana ya mahusiano baina ya Harmonize pamoja na mrembo wetu Kajala, kwa sababu mwanzoni Harmonize alianza kupambana na kusema kwamba mapenzi siku zote huwa hayaangalii umri. Ukimpata yule ambaye unahisi like anakupenda kama unavyompenda, basi hata kama ni mkubwa sana kwako ni rahisi ku fall in love, lakini pia mapenzi yanaweza kadumu. Lakini pia ukimpata yule ambaye umemzidi, kama wewe ni mkubwa kwake, lakini pia ukaona kabisa mapenzi kati yenu yanakaa vizuri, basi ni rahisi pia kuweza kuyafanya hayo mapenzi yazidi pia kushamiri baina yenu. Kwa upande wa Harmonize, mara baada ya kuweza kuitoa hiyo kauli wakati anafanya exclusive interview, basi ni moja kati ya viashiria vizuri ya kwamba huenda ile ndoto yake ambayo alikuwa anatamani kuiona ikawa imetimia. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa HBTV, na uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 ni kwamba mlisikia kile ambacho Mwijaku alikizungumza kuhusiana na upande wa Harmonize pamoja na Kajala. Mwijaku alisema kwamba huwa anapambana sana kumpigia simu mpaka nyakati za usiku Harmonize, na anachokiambulia sometimes ni huzuni ambayo Harmonize amekuwa nayo, na ile huzuni ndio moja kati ya vitu ambavyo aliweza kushare na sisi. Akatuambia kwamba kuna wakati ambao Harmonize anaumizwa na maisha ya Kajala kwa sababu anampenda kweli, na yule dada kama anatambua hilo basi hana budi kuweza kumkubalia, kwa sababu maisha bwana jinsi alivyo, inabidi pale ambapo unaona kuna mtu ambaye he or she show love kwako, hauna budi pia kushow love kwake kwa namna moja ama nyingine. So kwa upande wa Mwijaku akawa ana advice watu kwa design kama hiyo. Mimi nilipata time pia kuweza kutazama interview nzima ambayo tuliwasogezea ili muweze pia na nyinyi kuweza kutazama kile ambacho Mwijaku aliweza kuzungumza. Nadhani mliweza kuzipata pia details zote ambazo nilikuwa natamani pia muweze kuzipokea. Lakini pia Mr. Pimbi, moja kati ya watu wangu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa HBTV, ambao pia wamekuwa wakikaa karibu na wasanii wote. Alishawahi kufanya kazi na kina Kajala, amefanya video pia pamoja na Harmonize. Amekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja na wasanii wenzake, kwa sababu pia yeye ni msanii mwigizaji, lakini pia moja kati ya watu ambao wanatengeneza vichekesho vikubwa sana nchini Tanzania. Kwa upande wake pia aliweza kunifafanulia akasema hatuhitaji kutumia ujumbe kutoka kwa mtu mwingine ama kupata ujumbe kutoka kwa mtu mwingine ili tuweze kuamini kwamba Harmonize pamoja na Kajala wana date. No, tunahitaji tu kuamini ya kwamba Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano, kwa sababu vitendo ambavyo Harmonize anavifanya kama mwanaume vinaashiria kwamba upande wa pili ni zaidi ya vile ambavyo vinafanyika, isipokuwa tu kwa sababu mmoja hajaamua kushow, mmoja ndio ameamua kushow. Hatuna budi kuamini kwa kile ambacho tunaweza tukawa tunakiona kupitia huyo mmoja ambaye ameamua kutuonesha. Kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita, especially story ambazo zinakuwa of course zinakuwa on trend. Hiyo ni moja kati ya story ambayo imejitokeza kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize muda mfupi tu ambao umepita.
I can feel it, I can feel it. Sasa what you got? Ana kasura cha upole, miaka nenda rudi azeeki, tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, ndo hivyo tena pendeki. Kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi niseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda wanamwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na Wema. She's so cute, hata wanione mshamba tu, maji huwezi kuyapigia honi, umri naoni namba tu, kinachoniuma najifanya aoni kama unamjua wewe, unamjua hivi, ni kweli unamjua hivi? Nani anayemjua? Lamata unamjua? Karisikelo unamjua?
Licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu na wivu, machozi hayaishi kwa WhatsApp. Licha ya maumivu maumivu, ila sijawahi give up. Mwenzenu nina wivu na wivu, machozi hayaishi kwa WhatsApp. Nani anemjua?
Taje,
Kama unamjua, kama unamjua,
taje, taje, amebe kichwa jisikie.
Oh, kama unamjua, nani anemjua?
Taje, Taje,
Kama unamjua,
taje, naomba na chenji nenda mwambie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.